A 30-year-old man was partially eaten by unknown wild animals in Tuala area of Rongai, Kajiado County this morning. The boda boda rider, who's only 2 weeks old in the area, is believed to have been hijacked by people who posed as clients and later made away with his motorbike, leaving him helpless in an area close to the Nairobi National Park. According to the residents, the deceased was dropping off some clients but never returned, only to be found this morning partially consumed. They believe the man was strangled to death before being left in the thicket. Rongai Boda Boda Chairman Alex Gitari said the stolen motorbike's tracker signal was seen around Korogocho slum in Nairobi before it was switched off. They're now calling on security personnel to help restore security in the area.
Nilikuwa naangalia kando na kando sababu ya woga ya wanyama asubuhi na watoto wamefuga. Kuangalia kando ya mkono wangu wa right, nikaona kama ni mtu amelala.
Ilikuwa ni kuuawa, sababu unakuta pikipiki saa hii inaonekana iko Korogocho, hapo ndio imetolewa traka. Sisi wakati tutakuja tugundue ni wanyama wameleta hii shida na tujue ndio wamekuja wanaua watu wetu, si wenyewe tutaamua kukilia mpaka hata kama ni mende itakuwa huku tutaondoa. Kwa hivyo ningependa kusema wanyama warudishwe kwa mahali kwenye wanafaa kukaa huko kwa wanyama, na watu wakae kwenye wanafaa kukaa.
Na watoto wetu wadogo wakijitafutia, hawa walaghai wanakuja kuwaua na kuwanyang'anya pikipiki. Tunaomba askari wetu wanafanya kazi mzuri, watushikie hawa watu